Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mpendwa ananitizama, anayeniangalia, leo tutazungumzia hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam inayosema kabisa almaru ma'a man ahabba, mtu atakuwa na anayempenda siku ya Kiyama. Angalia hii hadithi, ni hadithi ambayo kwamba yenye upendo na ni hadithi ambayo kwamba yenye maneno machache kabisa. Mtume anasema almaru ma'a man ahabba, wewe angalia wampenda nani. Mtu atakuwa pamoja na anayempenda siku ya Kiyama. Wewe wampenda nani? Jiulize hilo suala. Alafu yule unayempenda basi ndo utakayekuwa naye siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba kila mtu atakuwa kwenye hali tofauti tofauti. Ikiwa unampenda Mtume Muhammad, alhamdulillah, Mola tujalie miongoni mwao, tutakuwa na Mtume Muhammad. Ikiwa unapenda maswahaba, utakuwa pamoja na maswahaba. Ikiwa unapenda mashekhe, utakuwa pamoja na mashekhe. Ikiwa unapenda wachezaji mipira, ndugu yangu, utakuwa na wachezaji mpira. Ikiwa unapenda waimbaji, utakuwa na waimbaji. Kila mmoja atakuwa na anayempenda. Almaru ma'a man ahabba, kila mtu atakuwa na anayempenda. Kwa hivyo inshallah tukichagua vipenzi vyetu, tuchague vipenzi ambao kwamba watatusaidia hapa duniani na kesho akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.